Barikiwe na Kristo, tuko katika Isaya mlango ule wa 25. Kichwa cha somo la leo kinasema Bwana atakapotekeleza haki yake duniani. Bwana atakapotimiza haki yake duniani. Tumesomewa mistari kwa leo sio mingi sana lakini imeshangaa inaonekana mirefu. Iko 12. Isaya 25 tumesomewa tayari. Hoja ya leo, Bwana atakapotekeleza haki yake duniani, nataka kabla tuwe tunaelewa wakati tunaenda kwenye yale mahubiri, kwenye kuchambua ile mistari na kulinganisha sehemu nyingine ya Biblia. Tuwe tunaelewa hasa tuko tunajifunza kitu gani siku hiyo. Ili kusudi ni kukifafanua vizuri kabla hatujaenda kwenye undani, lakini tupate ile picha kubwa. Picha kubwa inasema hivi. Mungu mlango wa 25 anatuonyesha, neno la Mungu linatuonyesha jinsi ambavyo Mungu atakavyokuwa anatimiza yale matendo ya kimungu kwenye uso wa dunia. Leo hii kwenye uso wa dunia huu mambo mengi yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Wenye haki wanaonewa, wasio na haki wanapeta vizuri, ndiyo sio? Biblia inasema wale wamtukanao Mungu, wasio jali mambo ya Mungu ambao hawafanyi nini, unakuta maisha yanayoendelea vizuri. Wale wacha Mungu, jamii ya kina Paulo, kina Yohana Mbatizaji wanakuwa wako katika hali fulani kama ya matatizo, yani kama hakuna mizani sawia kwenye uso wa dunia. Sio kwamba haipo kabisa, lakini haijatimia ile haki ya Mungu. Na kimsingi sio haipo kwa sehemu kubwa. Unasema inakuwaje? So Mungu ndivyo alivyopanga mambo yake yaende. Yesu anasema mwenyewe, anasema sehemu fulani, huo mstari wa kuwemo na wakumbusha tu kwenye Yohana mlango wa 12, Yohana mlango wa 10 na sita mwishoni pale mstari wa 30 31 anasema tazama Mungu wa dunia hii. Kwenye Wakorintho wa pili 4:4 anasema Mungu wa dunia hii amewapofusha macho watu wasioamini ambao ndio wengi, nuru ya Kristo sija kuwazukia. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaongozwa tu na mamlaka. Yesu anasema mwenyewe, anasema ufalme wangu sio ufalme wa dunia hii. Sema ambapo wewe sio mfalme huwezi ukajikuta umeleta uongozi wako sana. Mfalme ndiye mwenye kutoa kauli na kuenesha mambo. Kusoma kwenye kitabu cha Waefeso mlango wa pili, anasema wanaofuata watu wa dunia hii wanafuata, anasema wanamfuata mkuu wa anga wa dunia hii. Mifumo inayoendesha dunia hii ina sio yenye kumpendeza Mungu. Sasa wakati unakuja, na tutakuja kueleza sasa kwenye mlango wa leo, ambapo Mungu ataleta, unaweza ukalipa majina tofauti ile somo, lakini ataleta haki na usawa kwamba huyu aliyestahili kupata hiki anakipata. Tutaona. Unaweza kusema ni sehemu gani? Tusome kwa mfano mstari ule wa 4. Na niko nataka kuonyesha hizo hoja zilizokuja na wa 9. Anasema hivi, maana umekuwa ngome ya maskini, ngome ya mhitaji katika dhiki yake, mahali pa kukimbilia wakati wa tufani, kivuli wakati wa hari, wakati uvumapo upepo wa watu watishao, kama dhoruba ipatayo ukuta. Huu ni mstari wa 4. Unaona kwamba Mungu yuko anawategemeza wasio na uwezo, wenye kuonewa. Lakini hata mstari wa kwanza anasema, Bwana umekuwa Mungu wangu. Wewe uko wewe Mungu wangu, nitakutukuza na kulihimidi jina lako, kwa kuwa umetenda mambo ya ajabu, mashauri ya kale kwa uaminifu wako. Hata mstari wa 9 anasema katika siku hiyo watasema, tazama huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngojea atusaidie. Tulimngojea, manake nyakati zilikuwa hazijatimia. Sasa huyu ndiye Mungu wetu. Tuliyemkuwa tunamngojea. Ngoja nikwambie wewe Mkristo unayemwamini Yesu Kristo, jifunze kumngojea Bwana. Sawa, Kristo sio kwamba hayupo, yupo. Lakini ule utimilifu wake anasema nanyi mtamuona mwana wa Adamu akija katika Mathayo 24, sehemu nyingi tu, Luka 21, Marko 13, Ufunuo sehemu nyingi. Anasema nanyi mtamuona mwana wa Adamu akija katika mawingu na nguvu na utukufu mwingi na malaika. Hapo ndipo sasa anasema atakuja Kuchukua ufalme wake. Anasema ni sawa na mkulima aliyetengeneza shamba lake akalikodisha kwa wakulima akaenda mbali, wale wakulima wakaanza kuwa wanawatesa watu, wanawatesa vibarua. Kwa hiyo kuna wakati Biblia inasema ndio huko mlango wa leo wa 25 na unaweza kusoma sehemu nyingi nyingine, ni fundisho kubwa sana kwenye Biblia ambapo Mungu atakuja, Kristo itakuja katika kwanza Kristo ndo atatangulia, lakini yale mamlaka ya uungu wote, ukamilifu wote yatakuja baada ya hapo Kristo kuja sasa kuchukua kiti chake hapa duniani na kuleta hukumu, na baada ya hapo sasa atamkabidhi Mungu Baba na ukamilifu wa utendaji wa Mungu sasa utatimia, ambapo Biblia inasema ndipo itakuwepo dunia na mbingu ambapo sasa haki inakaa ndani yake. Leo hii duniani hakuna haki. Na kuna watu wengine anakuambia wamenitesa mfanya nitaenda mara nitawapeleka mahakamani niende nika nani. Unaweza kufika mahakamani wewe mwenyewe ukafungwa. Kwa hiyo haki ndio sababu watu wengi wanalijua hilo japo hawamwamini Mungu moja kwa moja, lakini wanajua, wanasema hakuna haki dunia, haki tutakutana nayo mbinguni. Ndio wakati ambao tunaongelea leo. Kichwa cha somo kinasema Bwana atakapotekeleza haki yake duniani. Ndio muktadha wa somo la leo. Amina. Huu ni mlango wa 25. Niko naendelea kujengea hoja tu uelewe. Kitabu cha Isaya kama kitabu cha Isaya neno sawa wa Kristo, of course ukiamua, ngoja niwaambie. Ukiamua kutafuta kweli ya Mungu kwenye neno lake, hakuna kitu kitakachokuchanganya. Roho Mtakatifu atakuwa anakufungulia. Lakini haji tu kwa kuoteshwa akasema ngoja niote ndoto Roho Mtakatifu, hapana. Ingia katika neno lake, lisome. Mara ya kwanza utakuwa kama mkushi, anasema yule toasho wa kikushi, huelewi, lakini Mungu atakuletea wajumbe, atakuletea mahubiri, atawaleta watu mbalimbali watakuhubiri na atatumia na nguvu zake na neno lake lenye nguvu, halafu atakujulisha makusudi. Utasema sasa nitafaidi nini kujua makusudi? Labda si angenipa hela ndio ingekuwa faida. Ile hela itapotea wakati fulani. Na unaweza kulala macho na hela, lakini na hizo hela anaweza kukupa. Yani huhitaji, sio lazima ukishakuwa na neno la Mungu usiwe na hiyo hela. Anaweza akakupa na hiyo hela lakini kikubwa akupe kweli ya Mungu. Akujulishe makusudi yake. Akuweke katika ratiba zake. Leo hii ikitokea wewe, mimi na wewe tukajua siri labda za taifa hili, za zile siri zinazoendesha mawizara na ulinzi wa taifa na nini. Hivyo ni vitu vya watu wachache. Hata wakubwa kabisa wanaweza wasijue kwa sababu tu ni siri za dunia hii. Je, Mungu akikujulisha siri za utukufu wake ni kubwa zaidi. Ni kitu muhimu zaidi. Sasa kipindi hicho sasa. Kipindi unaweza kusema ni kipindi gani? Nitakuja kueleza, lakini Mungu yuko wazi. Nyakati zake hazijatimia. Wanamwambia mwalimu, toka twende Yerusalemu kaonyeshe kazi zako na wanafunzi wako. Akasema mimi muda wangu hujatimia. Muda wa Kristo wakati mwingine unakuwa haujatimia. Wakati unakuja atakuja kuona na ueleza ni kipindi gani. Kwenye mlango wa 24, leo tuko kwenye mlango wa 25. Nataka kwenda mbele lakini bado na wasiwasi kwamba sijaeleweka vizuri. Ninachotaka kuonyesha ni kwamba kitu cha kwanza, nitarudi kwenye mlango wa 24 kidogo ili kusudi nijenge hoja mlango wa 25. Ni kwa nini tunaongea vitu kwenye mlango wa 25 wakati kuna mlango wa 24? Lakini unaposoma kitabu kama cha Isaya, milango iko 66. Unaweza kujikuta unaenda mbele, unarudi nyuma, unaenda unashindwa kuelewa kama Mungu alikuwa anaongea vitu gani. Ni kwa sababu tunakuwa hatujajulishwa mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu. Ukija ukisoma mlango kama wa 25 unajikuta umetokana na mlango wa 24 na umetokana na mlango wa 23. Mnakumbuka tulipoanzia mlango wa 13 kuendelea mpaka wiki iliyopita mlango wa 24. Mungu alikuwa anaongelea hukumu dhidi ya mataifa mbalimbali. Hukumu, makemeo, makasiriko, maneno makali makali. By the way, ngoja nieleze. Unaposoma vizuri Biblia. Unaposoma vizuri Biblia, ukiwa mwana wa Mungu wa kweli, umeokoka, umemkiri Kristo kwa kinywa, umemwamini moyoni. Huamini vitu vingine. Na ukawa na ile tabia kidogo ya kukua kiroho. Kwa sababu kuwa mwana wa Mungu hakumaanishi kwamba unakuwa kiroho. Unaweza kuwa mwana wa Mungu ukajikuta umeendelea tu kukaa chini hukue uongezeke. Lakini ukiwa unamkaribia Mungu, unamkaribia Mungu, unamkaribia Mungu. Mungu anaendelea kukujulisha mapenzi yake. Anaendelea kukutoa katika giza.
Leo hii kuna giza katika ndoa, leo kuna giza katika watoto, ndio sababu watoto wanakuwa mashoga kila kitu, kila sasa hivi hebu angalia wanaume wanaosuka nywele wameshakuwa karibu nusu kwa nusu na wanawake, ndio sio? Nini ndio hilo giza? Ni kwa sababu sauti ya mchungaji wa kweli haisikilizwi, ambayo ndo neno linafanya kazi ile na kuleta nidhamu na kuleta uchamungu na utukufu. Shetani haogopi watu kuja kanisani mkakusanyika mkafika hata milioni, hata watu 300 400 ndani ya kanisa. Haimpi shida. Maadamu mnafanya yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Maadamu hamsikii neno la kweli. Anasema nanyi mtaijua kweli na ile kweli itawafanya huru. Itawafanya huru dhidi ya mashoga. Leo hii Wakristo wanaendelea kuwa huru au wanaendelea kuwa chini ya nani? Wanakuwa mateka. Wanakuwa mateka. Wanakuwa mateka wa kila aina. Leo hii ndoa zimekuwa ni vifungo. Ni machinjio. Watu wanauania kwenye ndoa wakati wametoka juzi juzi kwenye ibada zile tena kubwa madhabahuni wameapa nitakupenda milele na milele. Wewe ndo nimechagua langu, nimekuchagua wewe. Vitu gani? Uongo mtu. Kundi kwa sababu wamekataa kusikia haya maneno ya Mungu. Nilikuwa nasema kitu kimoja mnielewe. Mkija hapa wakati mwingine mkasikia Mungu kwa mfano leo kuna maneno mazuri sana utayaona mengi tu ambayo hayana hasira za Mungu. Leo haongelei hasira. Lakini tumepitia milango mingapi iliyokuwa inaonyesha mahasira na makasiriko ya Mungu? Mingi kuanzia mlango wa 13, wa 14, wa 15, wa 16 alikuwa anakemea na kemea na kemea. Hata leo kuna vitu vingine anakemea. Lakini tunasikia Mungu anaongelea watu wake atakao wapa furaha, watakula vinono, watakula urojorojo. Hata sijawahi kuona huo urojo ni labda ukienda Zanzibar sijui, lakini ni vyakula fulani vipendeza vyenye kuleta furaha na shibe mwilini na mafuta. Sasa nilichokuwa nataka kuonyesha ni kwamba ukisikia hayo makemeo Mungu alikuwa anasema milango ilikuwa kama 12 hivi. Yeah, ilikuwa 12 mfululizo na hata kabla. Na huku mbele tutakutana mingine ya makemeo pia. Hata kwenye unaweza kuona huyu Mungu ni mbaya na nini na nini. Wewe kwambieni Mungu, na nikitoka kwenye hoja nitaenda kwenye mahubiri yenyewe. Maana ilikuwa ni kujenga hoja ikusudi tutolewa. Kwa nini tunatoka huko tunakotoka kuja hapa? Mungu ni baba yako, ni mzazi wako, ndio sio? Na mimi. Mungu mzazi anapokuwa anaongea na mwanae, kiukweli kama unakumbuka baba yako mlikuwa mnaendaje vipi we na baba na mama? Labda sisi tumeshakuwa watu wazima tuna muda mrefu, lakini mimi mama yangu yuko hapa, kwa hiyo nakumbuka. Utajikuta kwamba ni mara chache baba na mama, tumchukulie Mungu kwa sababu ni baba, atakuwa yuko anakuambia maneno ya sifa sifa. Mara nyingi baba anakuwa anakemea, acha hiki, acha hiki, fanya hiki, anakuwa anakunyosha nyosha. Ndio sio? Kuna baba ambaye anakuambia mwanangu, yani leo umekuwa mzuri, umeamka saa nzuri, ongera makofi kwako. Mwana, kesho nakwenda kununulia manguo mazuri, alafu ninakupeleka saa. Yaani anakuwa anakuambia vitu vile ambavyo wanataka kwenda kusikia kutoka kwa baba yao kule kwenye makanisa. Hapana, baba wa kweli mara nyingi anasema mwanangu jilinde na hiki. Mwanangu usije umechelewa. Mwanangu jilinde maadui wa marafiki ni wabaya. Mwanangu wewe makini na hii. Yaani anakuwa anakuambia, lakini vile vile sio lazima akasirika, na ukiwa msikivu mzuri atakwambia kwa furaha. Watoto wangu ndivyo ninavyowalea. Mara nyingi nawafundisha maneno nawapa maonyo, si wapi maonyo. Je, maonyo nayo wapa nawapa nikiwa nimekasirika au nakuwa nawaambia ubaya wa zile njia? Ndicho ndio inatakiwa iwe. Kwa hiyo tunapokuja kwa Mungu mara nyingi tutegemee maonyo ya baba. Kwa sababu ndio na baba wa duniani ndicho anachofanya, na Biblia inasema hivyo hata katika kitabu cha Waebrania anasema mtu yule ambaye baba yake humpenda humrudi mapema. Anamrudi anasema mrudi hapa, acha hivi, usingie hivi na nini. Sasa mtoto anatoka hapa anashinda huko mitaani anazunguka zunguka anaenda kila sehemu, alafu aje umwambie mwanangu uko vizuri. Ongeza kama ulikuwa unaishia Mbezi, hem nenda basi fika Ubungo tuone kidogo. Hawezi. Atakukemea. Na kadhalika na kadhalika tukafika huko. Kwa hiyo tunaona kwenye mlango kwa mfano wa 24 na huko nyuma kote Mungu alikuwa anaikemea dunia. Kengeufu. Dunia ya leo ni kengeufu kweli kweli. Ikiongozwa na makanisa yao.
Kweli kabisa ni kengeufu. Usitegemee Mungu aanze sasa kama ni mzazi mzuri aanze kuisifia sifia pale. Kwa mfano katika mstari wa 23, hebu tuangalie tu mstari wa 23 anasema mstari wa 23 kwenye Isaya 24. Ili kusudi muone kwa nini tunatoka kwenye 24 tunaingia 25, tuna ule muunganikano ule kwamba neno la Mungu linakuwa sio yani linaungana, na ndivyo njia nzuri ya kusoma Biblia. Lazima Biblia ikubaliane yote. Ikubaliane yote katika vitu vyote. Mtu anaona no, kitabu fulani nitarudi kwenye Mathayo 24, amini Isaya 24. Mstari wa 23, lakini niko naeleza kwa nini tunarudi kwa mfano nyuma. Unakuta lazima Biblia ikubaliane. Mtu anakuambia mbona kitabu cha Mathayo kinasema hivi lakini Luka anasema hivi, bila shaka neno la Mungu litakuwa limepishana. Unakuwa hujaelewa. Mungu ana ufahamu mkubwa sana. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana sauti, amezoea kuisikia sauti ya mchungaji, sauti ya Kristo, neno la Mungu halitamsumbua, halita contradict, halitapishana. Ndiyo sababu unakwambia mbona Mathayo 25 inasema nilikuwa na njaa mkanilisha na nini, basi ingieni ufalme wa mbinguni. Basi tunaenda mbinguni kwa kuwalisha maskini. Itakuwa imepishana na Biblia, nusu ya Biblia inayosema tunaokolewa kwa neema sio kwa jinsi ya matendo. Kwa hiyo ni mtu kutokuelewa. Kwa hiyo Mkristo ambaye unakuta Biblia yake inamcontradict kunamwambia kwamba unaokolewa kwa kumwalisha maskini na nini, alafu unaokolewa kwa kumwamini Yesu Kristo bila matendo, ukakuta anavibeba vyote, ujue huyo hajaisikia sauti ya mchungaji wa kweli wa mbinguni, sio mchungaji wa duniani. Neno la Mungu linaungana. Hebu sikia Mathayo 20, kwani naisema Mathayo kwa sababu tulikuwa tunaisoma Mathayo muda mrefu. So karibu kuimaliza by the way. Anasema katika kitabu cha Isaya 24, 23 anasema ndipo mwezi utatahayari na jua litaona haya. Anasema kwa kuwa Bwana wa majeshi atatawala katika mlima Sayuni. Hebu jiulize, wakati Bwana anatawala katika popote pale, kutakuwa na haki, hakutakuwa na haki? Kutakuwa na haki, ndio sio? Wakati Bwana atakapokuwa anatawala. Yesu anasema mimi ufalme wangu sio wa dunia hii, sitawali. Angekuwa mfalme asingesulubishwa juu ya miti, ya mti, ya msalaba. Asingeuawa, asingetemewa mate, asingevalishwa taji la miiba, asingefanywa nini. Kwa hiyo anasema lakini jua litakapokuwa limetiwa giza na mwezi, hiyo ni taswira ya ujio wa pili wa Yesu Kristo. Kwa sababu alama ya mwisho kabisa ya waziwazi ambayo ukiona unajua kwamba Kristo anasema mkiona mjue kwamba yuko mlangoni, ni jua na mwezi kuacha kuangaza. Tulishaithibitisha mara nyingi sana kwenye kitabu cha Isaya. Sasa tunaona mlango wa 25 ambapo Mungu anasema tulikungoja Bwana, unaleta haki, unafanya nini? Inakuja baada ya mwezi na jua kutiwa giza, maanake katika ujio wa pili wa Yesu Kristo, ndio kipindi tunachokiongelea kwenye mlango wa 25. Lakini la ajabu sasa. Ukisoma kwenye mistari ya katikati hapo kwenye mlango wa 25, kwa mfano hapo sema mstari wa 8 amemeza mauti hata milele. Ukirudi kwenye agano jipya kwenye, najua ni ngumu sana kwa Kristo kuunganisha hii mistari, lakini ngoja niiseme labda wengine tutaelewa elewa au pole pole tutakuja kuelewa. Ukienda kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 15, hebu twende pale. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15, hii yote nilikuwa sijapanga. Ifika hapa tu neno la Mungu likianza kumwagika basi Mungu anasema yote ambayo yamestahili kuhusu watu wake. Anasikiliza, anasema hivi. Mstari ule wa Wakorintho wa kwanza imesema ngapi? 15. Mstari ule wa 55 anasema hivi. Tuanzie 54. Anasema basi huu uharibikao, Wakorintho wa kwanza 15:54. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika. Hapo unasikia mwili kutengenezwa upya, maana hiyo ni ujio wa pili wa Yesu Kristo. Na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda, imemezwa. Ndio tunaisoma kwenye Mathayo, Isaya 25 mstari ule wa anasema mstari ule wa ngapi? Wa 8 anasema hivi Mathayo, Isaya 25:8 amemeza mauti hata milele. Unaona kwamba Isaya wakati anaisema kumeza mauti, Kuiondosha. Kutokufa tena. Naongea tutakapokuwa tunavalishwa miili isiyoharibika. Huko kuharibika kutakapobadilishwa na kuwa kutokuharibika. Kupewa miili ya utukufu isiyokufa, isiyo ya dhambi, isiyonuka. Wewe Mkristo ulioko hapo, tena ninyi mnajua niseme na wabali wanaotufuatilia. Tunapendezwa na mahubiri yako. Vizuri. Pendezwa na fuatilia, jifunze. Hata mimi nifundishwa vile vile wakati mwingine kutokea mbali na watu wa mbali. Ukweli nikwambia wewe unaweza ukajiona uko mzuri, unaweza ukajiona ni kijana, msomi na nini, lakini ndani ya tumbo lako kuna vitu vinavyo vya choo vilivyochafuka. Damu ile yenyewe tu peke yake ikimwagika inanuka kuliko hata makohozi. Inanuka sana. Ndani yako kuna uchafu. Ukiangalia mtoto tu tumboni anapokuwa ametunzwa anatoka katoto kazuri, hongera, lakini mtoto anakuwa amekaa kwenye maji machafu tumboni mwa mama yake. Sasa hii miili hii hii ni dhaifu hii, inayonuka hii. Hii inayonuka hii itakapovalishwa utukufu usiokufa, isiyonuka, isiyoharibika. Anasema when the corruptible will take on the incorruption. Ile inayooza na kuharibika. Miili yetu na imeoza nanuka. Siku nyingine unaweza ukapenga masikio mafua ukaona kama yameoza, unasema mpaka yani ametoka humo lakini unataka usianuse tena. Anasema tutavalishwa miili mipya. Ndicho kipindi anachokiongea Yesu Isaya mlango wa 25. Kinachotokea kwenye Mathayo 20 Isaya 24 pale. Sasa baada ya kuwa tumeifafanua hii muktadha wa somo la leo, ngoja tuende katika hoja za leo sasa. Kusudi tuelewe sasa vizuri. Tumeshaelewa msingi wa somo, sasa tunaenda kwenye somo lenyewe. Mlango wa 25 tunaangalia hoja hiyo kubwa kwamba Mungu anafanya nini? Anaporejesha, atakapotekeleza haki yake duniani. Tumeona vitu mbalimbali, vitu ambavyo sio vya haki viko duniani. Nilikuwa natoa mfano watu, sijui labda nitaikumbuka baadaye. Hata leo hii akitoka bosi akafanya makosa akaiba, wanafungwa vibarua. So hakuna haki. Mabilioni amekusanya mkubwa, lakini wanaokamatwa ni vile vinani vilivyokuwa vinapeleka peleka cheki na nini. Ndio utavikuta viko magerezani huko vimefungwa. Kwa sababu hakuna haki. Sasa tuende katika hoja zile. Hoja ya kwanza inasema hivi. Ambayo hoja inahusu nini? Inahusu Yesu kutekeleza. Bwana, Mungu wa mbinguni, Mungu wa Biblia, Mungu wa kweli huyu atakapokuwa anatekeleza haki yake kwenye hii dunia na kuweka mambo sawa yaliyokuwa hayajasawazishwa, atayasawazisha. Hoja ya kwanza inasema katika hilo tukio hilo la kusawazisha mambo, Biblia inasema wenye nguvu na wanyonge wote wataikiri haki ya Bwana. Kwanza watu watakuwa wanaikiri haki ya Bwana. Leo hii kuuliza watu wanakuambia dunia haina haki. Usitafute haki duniani. Tafuta kwa kiasi lakini usilazimishe. Kuna watu wanalazimisha sana. Anaenda anatafuta haki. Anafanya nini? Anasema wakati mwingine uwe tayari hata kupoteza nani? Kupoteza vitu vyako. Juzi juzi hapa Dar es Salaam maji yalikosa. Naweza kusema una muda wa kuongea hata vitu vyako binafsi. Wewe nitoe mfano ueleweke. Maji yalikosa. Tukamaliza wiki 6 bila maji. Wiki 6 kama mwezi mmoja na ndani ya hizo wiki 6 hakuna maji. Naona naletewa bili na DAWASA. Unatakiwa ulipe si elfu nyingi tu. Sikuwahi kupata maji hata siku moja. Tumeenda kule tumefuatilia, nasema hapana unalipa bili. Hakuna haki, huna pa kwenda kushtaki. Utailipa tu. Na nina mpango wa kuilipa hivi karibuni. Nimebisha bishana. Lakini nimesema hapana ngoja nikailipe. Kuna shida. Haki yangu itakuja kupatikana siku fulani. Naweza na kadhalika na kadhalika. Twende tu. Tafuta haki yako kwa kadiri, lakini ukiona hujaipata usishangae kwa sababu muda wa haki ya Mungu bado. Haki zilizopo ni zimepinda. Lakini tuitafute na tutende haki. Tujifunze kutenda haki kwa sababu sisi ni wana wa aliye juu, tuishi maisha ambayo mwenye haki anayatenda yeye mwenyewe. Anayahubiri yeye mwenyewe. Hoja kwanza sema wenye nguvu na wanyonge wote wataikiri haki ya Bwana. Wote watakiri kwamba Bwana hiki ulichokitenda, hizi hukumu zako, hawa uliowatupa kwenye jehanamu, hawa Umewainua waliokuwa wadogo walikuwa hawana thamani. Hivi unajua Yesu Kristo atakapokuja kuleta haki yake, Lazaro yule aliyekuwa na lambwa lambwa na mbwa atakaa katika viti vya utukufu, na yule tajiri aliyekuwa anavaa mavazi ya kitani nzuri ya zambarau atakuwa yuko anaungua na moto, anaomba Lazaro aende akachovye kidole, aende akampoze ulimi wake kwenye moto wa jehanamu. Anasema Lazaro huyo na huyo tajiri wote, mdhaifu, mnyonge na mwenye nguvu, wote watakiri haki ya Bwana kwenye hilo tukio. Wote watakiri kwamba kwa kweli Mungu ulichokifanya ni haki. Tajiri atasema kwa kweli ulichokifanya ni haki. Huyu maskini Lazaro atasema ni haki. Wale watu uliowapelekea injili ukawahubiri wakakuangalia, tuko busy bwana. Msiyamtengenezea mtoto uji. Mungu atakapokuwa na wahukumu anasema nao watakiwa sema bwana kwa kweli ni haki yako. Ulichofanya ni sawa. Hakuna atakaye watakuwa analia machozi ndio, watakuwa wanafanya nini lakini watasema lakini Mungu ni wa haki kabisa. Waliokuwa wanampinga wote lazima watakiri haki yake. Unasema iko wapi? Tusome mstari wa kwanza anasema "E Bwana, wewe u Mungu wangu." Nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa tano. Kwa sababu nimeshaeleza maelezo mengi. E Bwana, wewe u Mungu wangu, nitakutukuza na kulihimidi jina lako. Huyo ni mtu anayemkubali. Nitakutukuza na kulihimidi jina lako. Kwa kuwa umetenda mambo ya ajabu, mashauri ya kale kwa uaminifu na kweli, kwa uaminifu na kweli. Leo hii watu wanakuambia, ukiwaambia mambo ya Mungu wanakuambia mambo sio hiyo, sio kweli. Lakini hapa watu watakuwa na akili kwa uaminifu na kweli. Wanasema Mungu ni mwaminifu na unatenda kweli. Sasa hivi waambie watu, waambie neno la Mungu linasema hivi, neno la Mungu linasema sio kweli hiyo. Ni jinsi tu ulivyoamua kutafuta. Kwanza haipo kwenye kwanza atakupa muda wa kuisikiliza. Leo hii unaweza kutoka kumwambia mtu anasema mavazi ya masuruali ni ya wanaume na masketi na magauni ya wanawake, anasema hapana. Mimi sitaki uniambie hiyo. Lakini siku hiyo watakwambia kweli Mungu alichokisema ni kweli. Hawatakataa. So muda wa mwenye haki, mwenye nguvu atakuwa anatawala. Hivi kwa mfano mtu anakuja na kuonea na kuonea, baadaye ukaita polisi, wakaja na mabunduki yao na nini. Yule mtu aliyekuwa anajifanya kibaka mwenye nguvu na nini yuko chini ya ulinzi ataanza kuleta tena nani mbwembwe na kelele na kupinga. Atakuwa anatii sheria zote bila shuruti kwa sababu mwenye nguvu yuko pale. Ndiyo wakati wa Biblia inasema mstari wa pili inasema kwa sababu umefanya mji kuwa chungu. Chungu ni kichuguu kwenye lugha ya Kibiblia hii. Mji umefanya kichuguu. Mji wenye boma kuwa ni magofu. Yaani sema wale waliokuwa wanajiinua na nini wana miji mikubwa na nini umewavunja vunja imekuwa magofu. Mara nyingi watu wanakuwa na kiburi wanapokuwa kwenye miji yao mikubwa yenye nguvu na ngome. Lakini vikisha vunjwa vunjwa wataanza kulia machozi, kile kiburi chote kitaondoka. Unaweza sasa mbona unaongea vitu vikali vikali? Jamani ndio vimeandikwa. Nitafika hata ambavyo sio vikali basi. Na ukisikia vitu vikali kama hivi vinakuchanganya, ujue bado kidogo hujamjua Mungu vizuri. Sauti ya Mungu bado unaendelea kujifunza kujua. Usikate tamaa, utaijua tu. Anasema hivi, jumba la wageni kuwa si mji, hautajengwa tena milele. Jumba la wageni kama mahoteli makubwa makubwa yale. Wageni wanatoka sehemu wanafika anasema na inavunjwa vunjwa. Hebu niambieni kwenye mahoteli mengi kunafanyika matendo mema au kunatokea matendo ya dhambi mengi? Matendo mengi ya dhambi, anasema hapo haki ya Mungu. By the way, wakati dhambi inatawala haki ya Mungu huondoka. Hiyo ndio kawaida. Mimi nasema katika mstari ule wa 3 anasema kwa hiyo watu walio hodari au ni watu wenye nguvu, wenye mamlaka, hoja tunayoangalia hapo inasema kwenye ile taswira za haki ya Mungu, wenye nguvu na wanyonge. Hapa wanyonge wako wanamshukuru Mungu, lakini wenye nguvu nao wanamkubali. Wanasema hivi mstari wa 3. Kwa hiyo watu walio hodari watakutukuza. Leo hii watu hodari wanamtukuza Mungu? No. Wanajitukuza wenyewe. Wanajitukuza wenyewe. Wale mafarisayo Yesu alipofika walikuwa na nguvu, watu hodari, walimtukuza Kristo. Tunajibu wote walimtukuza Kristo wale mafarisayo? Hapana. Kwa sababu walikuwa na nguvu, lakini Biblia inasema Mstari wa 3, kwa hiyo watu walio hodari watakutukuza, mji wa mataifa watishao wanasema utakuogopa. Jamani, hakuna kitu kizuri vile vile kama sehemu ambapo kuna hofu ya Mungu huwa kuna kuwaga na usalama. Nani ananielewa? Anasema hata hao wenye nguvu watakuwa na hofu ya Mungu. Jamani, jifunze pia kuwa na hofu ya Mungu. Isiwe ya kuigiza igiza. Watu wengi wana hofu fulani ya kimungu Mungu lakini ya kuigiza. Unaweza kusema utajuaje? Jamani, sio somo la leo, lakini hofu zilizo nyingi za Mungu za wanadamu wa leo. Kama zile unaona sijui wana hofu ya Mungu, Makatoliki sijui nini, mapapa sijui, zile zote za maigizo. Unaweza kusema hofu ya Mungu ni nini? Ukiona umefika hatua, unasoma Mwanzo unafika Ufunuo, ujue umeshaanza kuwa na hofu ya kweli ya Mungu. Mtu yote asiyeweza, anayejua neno la Mungu lipo, liko pale, linaanzia hapa linaisha hapa, lakini hataki kulisoma, huyo mtu ana kiburi, hana hofu ya Mungu. Kwa sababu hataki kusikia maelekezo ya Mungu. Tuendelee. Mstari wa 4 anasema kwa maana umekuwa ngome ya maskini. Unaona kule nyuma wenye nguvu wanaogopa, wanamkiri. Hiyo ndo haki. Hawezi wakaonea watu tena. Mstari wa anasema ngome ya mhitaji katika dhiki yake. Mstari wa 4 naendelea. Ngome ya mhitaji katika dhiki yake. Jamani, wanadamu wengi, Wakristo wa kweli wengi wana ngome, wako kwenye uhitaji. Nisome ile ngome ya mhitaji katika dhiki yake. Wana dhiki. Wana dhiki. Nitakuombea, nitakufundisha kuomba, Mungu akutoe katika dhiki, akutoe katika dhiki ya njaa, dhiki ya kuchukiwa na watu, dhiki ya upweke, dhiki ya mambo yako tu kutokwenda vizuri, dhiki ya umaskini, dhiki ya nini. Lakini kwa sehemu kubwa hivyo vitu Yesu aliwaambia, alisema, tulisoma kwenye Mathayo 26 Jumapili iliyopita, mnakumbuka? Anasema maskini mtakuwa nao siku zote. Hajakata. Anasema watakuwepo. Tuko tunafanya kampeni ya kuondoa umaskini, kutokomeza umaskini. Yesu anasema mnadanganyana. Maskini wataenda kuwepo. Ndio dhiki hizo. Lakini nyakati atakapokuwa anakuja Yesu. Jamani, hizi nyakati haziko mbali. Yesu anasema wana wa kizazi hiki wana uwezo wa kusoma anga wakalielewa, mvua zinanyesha wakasema mvua inanyesha, na kweli inanyesha. Lakini inakuwaje wanashindwa kutambua majira haya? Wanajua kusoma majira ya angani tu. Mambo hayako mbali sana. Unasema jamani, sio somo la leo. Niko nafundisha tu kitu tofauti kidogo. Anasema wakati mstari wa 4 mwishoni anasema wakati uvumapo upepo wa watu watishao kama dhoruba ipigayo ukuta. Wanaongelea huko wanaongelea wanyonge na watishao. Ndio sababu tutasoma wenye haki na wenye wanawanyonge wote watakuwa wamekubaliana na hali halisi. Leo hii waliokubaliana, unajua kuna na wanyonge ambao pia hawakubaliani na Mungu. Hawataki. Wanyonge tu. Yesu anasema jamani, Yerusalemu ni mara ngapi nimetamani ni wachukue kama vifaranga. Vifaranga ni ndege vile vichanga vikuku havina nguvu, yani hata upepo tu unakiangusha chini unakuta nani. Anasema nataka niwafunike kama kuku anavyofunika vifaranga vyake. Mkakataa. Leo hii hata watu wanyonge hawataki habari za Mungu. Sembuse wale wenye nguvu na mamlaka ambayo unakuta analindwa na mlinzi wa kampuni, ana namba zote za polisi sijui wa OCS, OCD sijui zote anazo. Ana geti kubwa, geti lile lina alamu. Nishawahi kupanga, lakini huyo hana hofu na Mungu. Hana hofu na Mungu. Ila ana hofu nani? Ana hofu na majambazi. Leo hii watu wana hofu ya Mungu, wana hofu ya majambazi. Ya majambazi. Yesu anasema msimuogope yule anayeua mwili na hawezi kafanya kitu zaidi hapo. Muogopeni yule ambaye anaweza kaiangamiza roho, mwili na jehanamu na roho akaitupa jehanamu pia. Huyo ndo wa kumuogopa. Na kuomba wewe Mkristo. Wewe unayenisikiliza, wewe uliyokubali kwamba Yesu Kristo ndio Bwana wako wa kweli. Uwe na tabia ya kuwa na hofu na mambo ya Mungu, na maelekezo ya Mungu, na neno la Mungu. Kwa mfano ukikaa siku mbili tatu, siku mbili hujasoma neno la Mungu, ujisikie kama yani una shida, kuna kitu kimekupata ambacho sio yako. Inaweza kukupata. Mimi kwa mfano ikitokea nikajikuta asubuhi nimeamka sikusoma neno, huwa inanipata. Labda mambo yamepandana na nini.
Japo si huwa sio mara nyingi. Na jioni hivyo najikuta kama nguvu za Mungu zimeniondoka. Yaani jamani, huyu Mungu ataanza kuona kama nina vipaumbele tofauti na yeye kweli. Mbona nitakuwa nimekosea sasa? Nani ananielewa? Jamani, nimeshindwa kusogea bado. Kwa hiyo tuko tunaangalia hiyo hoja ya wenye haki na wenye nguvu. Haki ya Mungu itatekelezwa pale ambapo wenye haki, wenye nguvu, wanyonge, wanadamu wote watakapokuwa wote wako answerable au wanawajibika moja kwa moja kwa Kristo. Naweza nikaisoma hii mistari kwa undani, lakini maneno yako mengi sana. Nilikuwa na mistari mingi sana ya kusoma katika Ufunuo mlango labda niende pale nisije nikaonekana nimetumia maneno yangu. Lakini sio maneno yangu, nayasoma kwenye Biblia yote. Mara nyingi huwa ninahukumiwa kwamba ninanena maneno mengi ya Biblia. Wanataka niseme ya kinywa changu. Na ya kinywa changu nayaweka, lakini sitayaweka mengi zaidi. Hebu ngoja nikusomee Ufunuo mlango wa 11 mstari wa 13 anasema hivi. Ufunuo 11:13 anasema hivi. Na katika saa ile palikuwa na tetemeko kuu la nchi, na sehemu ya 10 ya mji ikaanguka, wanadamu 7,000 wakauawa katika tetemeko lile, na waliosalia wakaingiwa na hofu, wakamtukuza Mungu wa mbinguni. Hebu angalia maajabu haya. Kumetokea tetemeko. Ni neno liko kwenye Biblia. Mtu anasema usitusomee haya mambo yanatisha. Sasa si ameandikwa kwenye Biblia. Ina maana kwa vile ameandikwa kwenye Biblia tuyakataa eti kwa vile yanatisha. Wakati ndo tunaona yanasoma sambamba na tunachosoma kwenye Isaya 25 leo. Kwa hiyo unaona kwamba hao watu wanaletewa tetemeko, sehemu ya 10 ya mji inaanguka na nini, lakini watu angalia wanapomaliza anasema wakamtukuza Mungu. Hao watu wanaikiri haki ya Mungu hata kama ina wahukumu. So Mungu ni mwenye haki. Wewe kwambie, ikitokea umemwomba Mungu, Mungu akawa hajakujibu, ukamwomba jambo jema, badala ya kupata jema kwa kutoa lile baya ulilokuwa unalikataa limekupata, usichukizwe na Mungu. Sema Mungu vile vile hata hili baya unalijua wewe ni mwenye haki bado. Mkiri Mungu hata katika shida zako. Mbona kama naongea peke yangu? Hata yakikupata yote. Mkiri Mungu. Mwambie Mungu hii ni haki. Ayubu ndio alikuwa hivyo hivyo. Ayubu alikuwa anasema anapitia kwenye mambo mganga anasema sasa wewe huyu Mungu wako anakusaidia nini? Bado unaendelea kushikamana naye. Ningekushauri Ayubu umutukane ili kusudi ufe uachane na matatizo. Yaani maana yake kama jiue. Ayubu akasema sasa wewe unakumbuka miaka yote mambo yetu yalikuwa mazuri. Tulikuwa na watoto 10, tulikuwa na maisha, watoto wetu walikuwa wanaishi katika sherehe kila siku. Unategemea tu kwa Mungu tuendelee kupokea mazuri tu, isitokee hata siku moja na mabaya yakatupata basi. Kwa sababu tuko kwenye hii dunia. Ikitokea hata mabaya yamekupata. Wakati mwingine sio kutokana na Mungu tu, ni kwa sababu tumeenda ndivyo sivyo. Wewe mtukuze Mungu, siku nyingine atasema huyu mtu ananijua kweli kweli na atakuokoa na hayo yote. Tuendelee mbele. Wana mambo mengi kwa kweli, lakini kwa ajili ya muda ngoja nihamie kipengele kinachofuata isije nikabaki humo humo mpaka mwisho. Tuanze mstari ule wa 6. Kuna fundisho jingine liko pale. Hoja ya pili inasema karamu ya Bwana baada ya hukumu ya haki. Sasa kwenye hizi haki zake ambazo zitakuwa ni aina fulani za hukumu. Lakini ikawa ndo haki ya Mungu. Nafikiri natumia lugha ya Kiswahili inayoeleweka vizuri. Haki ya Mungu katika nyakati hizo. Baada ya hapo, ya hiyo haki iliyoendana na hukumu, Biblia inasema kutakuwa na karamu ya Bwana. Yaani ni kama baada ya dhiki faraja. Baada ya ile dhiki kuu ile ya mapigo ya Mungu na nini ambayo kimsingi atakuwa hajatoka kwa Mungu, lakini watu watakuwa wameamua kuchagua dunia na mpiga Kristo wake. Mungu atakaa pembeni na waache wanadamu aone wanavyoteseka. Baadaye atakapokuja kwa wanasema watamuona mwana Adamu, anasema kwa ajili ya wateule atazikatiza zile siku za tabu na dhiki kuu. Atakuja miongoni mwa vitu atakavofanya atatutengenezea karamu. Ndipo tulikuwa tunasikia maneno ya urojorojo yale. Ni baada ya dhiki faraja.
Hivi ukiamka asubuhi, hasa sisi tulikuwa tunaishi vijijini ndio kidogo maisha yanaeleweka. Ulikuwa unaamkia kwenye urojorojo unakula kula kama watu wa mjini au ulikuwa unaenda unapiga mzigo. Ukishamaliza kupiga mzigo ukatoka jasho mpaka ukajisikia kabisa umeloa na nini. Ndio hata ukifika nyumbani sasa ukaanza hata choma kuku kala ukashiba ndio unasikia ladha ya chakula, ndio sio? Karamu ya Kristo hii inakuja baada ya kuwa tumeifanya tumepitia katika kipindi ambacho yani mpaka tuna njaa naye. Hapa tulipo hatujateswa na yote, hatujazuiliwa kuhubiri, tuna watu wa Dar es Salaam hii, Tanzania hii wanakunywa sukari, wanakula chumvi, wanavaa viatu, unakuta mtu ana viatu mpaka pea ngapi. Alafu tutoke hapo hapo kwenye hiyo shibe alafu tuunganishwe tena juu mbinguni kwenye shibe ya pili. Hapana, tutapitia katika kipindi kingine. Hakikosi. Watu wanasema unakipenda, mimi sikipendi sana lakini kimeandikwa. Mimi sitaji ninavyovipenda, nataja vilivyoandikwa. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tunaona karamu ya Bwana baada ya hukumu ya haki. Mstari wa 6 mpaka 9 anasema, na katika mlima huu Bwana wa majeshi hata mara nyingi anakuwa anamaanisha Sayuni. Sio Sayuni ile ya Yerusalemu moja kwa moja, hata yenyewe inahusika, lakini ni taswira ya utawala wa Yesu Kristo. Mlima unamaanisha utawala, mamlaka. Inaweza ikathibitishwa kwa maandiko mengi lakini sio nafasi yake kwa leo. Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono. Unaona huko nyuma ametoka kuwaletea hukumu ya wajibu, ya kuwajibisha. Lakini anatendea karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake. Anasema kwamba hii divai maana ni vinywaji vizuri. Ulishawahi kuchukua mfano tu, ulishawahi kuchukua ile Grand Malta ile ukaimimina kwenye nani? Kwenye glass. Unaonaga lile povu liloko juu. Hata ukilipiga tu unasikia raha, unasikia tamu. Anasema ni divai na urojorojo wake juu. Yaani ni taswira tu, maana vitu vya mbinguni huwezi ukavipima kwa rura ya duniani, hutaweza. Natoa mfano. Anasema mstari wa 7 anasema naye katika mlima huu atauharibu uso wa sitara iliyowekwa juu ya watu wote. Sitara ni kama sitara ni nini? Ni kama nguo, ni kama bendera, ni kama kifuniko, kitu fulani ambacho ni kama ni vazi lakini sana sana linalofunika. Kiswahili chake ni kama utaji au lugha ya King James anatumia veil. Ni mara nyingi anamaanisha lile vazi linalo mwanamke anapovaa mwanamwali siku ya harusi. Anavalishwa shera, lakini shera unakuta ina kitambaa kinamfunika watu wasimuone, si ndio? Mpaka baadaye kinafunuliwa. Ile ni taswira ya kutokuona, uko kwenye stara umefunikwa. Sasa utafunuliwa uanze kuona. Leo hii tukiangalia mbele yetu hatumuoni Mungu kwa sababu tuko kwenye stara. Of course ina maana nyingine kubwa kwenye Wakorintho wa kwanza, sina muda kwa kweli kwa Kristo ambao wasomi Biblia siwezi nikafundisha kila kitu ndani ya somo moja. Maana kubwa sana ya sitara inamaanisha watu wasiookolewa, wanaoenda kwa sheria ya Musa, wasioona, wanaona Jumamosi wakafikiri ndo pumziko la Mungu, kumbe alikuwa anamaanisha Yesu Kristo kwa sababu kuna utaji umetanda mbele yao hawaoni. Anasema hata leo wanapoisoma Torati ya Musa hawaielewi, lakini ujio wa Yesu Kristo, Injili ya wokovu ndiyo inayotufunulia. Unaweza kusema huyu mtu anaweza kujisifia, ngoja niwaambieni. Ninapowahubiri Biblia huwa siwahubiri nikaacha sehemu ambayo imefunikwa funikwa isiyoeleweka. Naweza nikaondoka bila kupata muda wa kufafanua, lakini kila sehemu nakuta tumeielewa maana yake kama ilivyo na haipingani na Biblia. Ni taswira ya kufunuliwa sasa na kuondoa ule utaji. Leo hii anaweza katokea mtu mhubiri mkubwa kabisa wa kimataifa akaenda kwa Biblia akahubiri uongo mtupu bila yeye mwenyewe kwa sababu amefunikwa na stara. Sehemu nyingine anasema, kwa sababu leo sina muda, ukisoma katika kitabu kama cha Habakuki anasema watu wote dunia nzima itakuwa imejawa na kumjua Mungu. Wameshaondolewa ule uvuvio au ufuniko, sio uvuvio, ufuniko au stara au utaji.
Amina.
Anasema mstari amemeza mauti hata milele. Sasa pamoja na kutokumjua Mungu, ya Mungu kuondoa hali ya kutokumjua na kuwa na mashaka mashaka. Leo hii tukimuona Yesu Kristo tunamuona katika utaji, katika sitara. Hatuoni nguvu zake. Kwa sababu tumefunikwa.
Hivi ukiangalia mtu katika kioo cheusi cheusi, hata kama ni mweupe utafikiri ni mweusi. Leo hii kwa sababu kuna kioo, kuna macho ya nyama haya, macho ya rohoni hayana nguvu. Tunamuona Kristo kama hana nguvu, tunamuona kama mwanadamu, tunaona kama hayupo, kama hakufikirika na nini. Lakini anasema hivi vyote vitaondolewa. Nani anaelewa haya maneno? Ndio anaendelea sasa kwenye huko kumjua na nini, anasema na kuyameza mauti. Ndio tumeona inanukuliwa na Paulo katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari ile ya mwisho 54 anasema kuko kule kushinda kwako we mauti kuko wapi? Leo hii wanadamu wote wana nguvu, wana kila kitu, lakini sehemu moja inawashinda wote, mauti yale. Unakuta mtu ana nguvu, anaweza kaamuru vitu vyote, anaweza kukomandi majeshi yote ya dunia, lakini siku ya kufa anakufa kama tumbili na yeye kama wengine wote. Ndivyo watu wanavyokufa. Anasema mkubwa na mdogo anakufa sawa sawa. Amen. Amen. Kama neno yanaeleweka. Anasema na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Ina maana nyingi sana. Mungu anasema nitaiondoa aibu. Jamani, leo hii tunaishi katika hali. Kwanza aibu ya watu wake. Hebu wewe nikuulize. Nenda siku moja kwenda kuoga. Ukae kwenye chumba peke yako unapoogea. Jiangalie utajionea aibu. Ndio sio? Hiyo peke yake tu tulivyoumbwa ni aibu. Kabisa usione mtu anatembea na kitambi na matai na nini kama nimevaa tai. Lakini aibu yetu ipo. Ni mpaka tujifunike mavazi yaliyotengenezwa viwandani. Sasa tutakuwa na utukufu usio na aibu. Kama ule waliokuwa akina Adam na Eva wanasema walikuwa uchi lakini walikuwa hawaoni aibu. Ndio tutarudishiwa na mauti na wakati huo mauti yakaja na mauti yataondolewa, turudi kwenye ile hali ya Eden. Ni watu gani? Ni watu waliomwamini Yesu Kristo. Wasiomwamini Yesu Kristo wana njia yao nyingine kwa kweli. Siwezi sitawasema leo, lakini njia yao ni ya upotevu. Ni aibu ya milele. Sisi nasema tutaondoa aibu, ni aibu ya milele. Mtu yote atacheza katika huu dunia, ataonyesha kiburi chake, ataonyesha mafanikio yake, wengine wataonyesha uzuri wao, wengine wataonyesha kimo chake, anatembea katikati ya watu akiwa mrefu kusudi watu wamuone. Mwingine hata akiwa mrefu bado anavaa viatu virefu kusudi awe mrefu zaidi na ni hivyo vitu vyote. Wengine ataonyesha ujuzi wake, mnanijua mimi ni nani. Kuna mmoja kule Musoma alienda kugombea ubunge. Sasa baadaye kuna kumwaga sera watu wa Musoma, si ni Bunda si wapi kule Musoma. Wamchague, akasema mimi nakuja kusema habari za elimu yangu, lakini nitasema kidogo, ningesema yote. Nilikosoma paka Marekani na nini, inaweza kuchukua siku tatu na mkutano nataka usizidishe masaa matatu. Hai inakusaidia nini sasa? Jina jingine. Hii hoja naomba anasema atawatengenezea chakula cha urojo na nini shibe. Hii inaelezwa katika kitabu cha ukisoma kwenye Luka mlango wa 22:29 anasema hivi, wala usifungue pale kwa ajili ya muda tu, muda umeshaisha. Anasema mtakula na kunywa katika ufalme wangu. Wala akina Petro akasema Bwana tumehangaika na hivi na hivi, tumepitia katika dhiki hii na nini na nini. Sasa utatupa, anasema mtakaa katika kiti cha mwana kondoo, mkila na kunywa na kuhukumu kabila 12 za Israeli za dunia nzima. Israeli ya Agano Jipya ni dunia nzima ya wote waliomwamini Yesu Kristo. Anasema naenda kwa baba yangu kuandalia mahali ili kusudi nilipo mimi nanyi muwepo, kwa sababu nyumbani kwa baba kuna makao mengi. Hebu jiulize unapokuwa kwenye makao ya baba pale kuna shibe. Kuna shibe. Kuna kila kitu. Unasema mbona kama siyaoni? Jamani nishawaambia. Bado tunaona, Biblia inasema tunaiona dunia, tunamuona Mungu kana kwamba tunaangalia katika kioo kilichotiwa giza. Lakini Biblia inasema atakapofunuliwa Kristo tutaona yote. Jamani Kristo ana uwezo wa kufunuliwa kwenye macho yako leo. Macho ya nyama hayatakufa, yataenda kuwepo. Lakini yatashuka sana nguvu, macho ya rohoni yataona zaidi. Nakumbuka niliwahi kufundisha somo nafikiri mwaka juzi, mwaka jana. Nasema kuishi duniani lakini ukiwa umeakazia macho yako mbinguni. Kama huna macho ya rohoni utaona mbinguni wakati mbinguni kunaona na macho ya rohoni. Jifunze pia kuwa na macho Yenye kuona matumaini ya Kristo. Unasema sioni, ukiona huwezi ukaona mambo ya mbinguni vizuri, hemu angalia ya duniani ndio yatakujulisha. Anasema asiyejua kufa, hujajua maana ya kufa. Hem chungulia kaburi uione, ukiona ubaya wa ile kaburi, ushakuona kaburi pembe nne ile na shimo lake limeenda mpaka chini na udongo huko hapa. Angalia ile mazingira hata kama hakuna marehemu utajua hapa kuna matatizo. Vile vile kama hatuna macho ya kuona vya mbinguni na utukufu wa Mungu, angalia dunia inavyo, angalia mtu mwenye cheo aliyekuwa unamtetemekea, uliokuwa unavyomuona yamelala pale hana thamani, hana nini. Anagaagaa na mkufu. Utakujulisha kwamba kuna upande wa pili wenye uzima. Anasema asiyejua kufa achungulie kaburi ndio atajua. Nenda kaburini angalia. Kama hatumeshindwa kuiona vya mbinguni na nguvu za Mungu na nini, angalia hatima ya watu wa duniani wasio na Mungu wanavyopotea. Utajua kwamba huku hakunifai basi kutakuwa na sehemu nyingine kunakonifaa. Amen.
Amina.
Tumalizie kwa hoja 60 kwa na hoja ya tatu. Nina hoja fupi ya mwisho inayosema hivi. Hukumu kwa dunia ya wasio mcha Bwana. Wakati unaweza kusema mbona haya mambo ndio sababu ina mistari mingi lakini nitaihubiri kidogo. Hii dunia imejawa na fujo. Imejaa na fujo, neno la kwanza la kutumia, imejawa na dhuluma. Hii dunia ina dhuluma, haina dhuluma? Leo hii unaweza kukutana na mwalimu ambaye umemlipa hela nyingi, tena siku hizi shule zina gharama kubwa, akufundishie mtoto wako ale ashibe aajiriwe wakati wenzake wako mtaani hawana ajira, lakini anakuwa kila siku anatesa mtoto, anapiga mpaka wengine wanawaua. Hey, sawa wako walimu wazuri wenye upendo, lakini kwa sehemu kubwa walimu wenyewe kwa jina tu la kuadhibu wanakuwa wanaumiza kama wanafanya kazi ya shetani. Ndio sio? Leo hii kuna watu wangapi ambao wanafia kwenye mikono ya polisi ambapo ndio penye haki? Unaweza kusema je, umewashutumu? Hapana. Kuna watu wengine nao ambao ni waovu kiasi kwamba wasipoteswa hawawezi wakaelewa maana ya haki. Wakifika polisi wakaanza sasa kuletewa na chakula na kupewa na magodoro ya kulala na nini, ndio watakuwa kila siku wanafanya uhalifu kusudi wakalale kwenye magodoro ya polisi. Kwa hiyo lazima wakati mwingine wagongogongwe vinyundo na vinani na virungu. Lakini kwa sehemu kubwa fujo. Ndio sababu wakaja mapolisi wakamwambia maaskari walikuwa wanaitwa. Bwana, wanamuuliza wana mazoea, wanasema tufanye nini? Akasema msiwaonee watu na toshekeni na mishahara yenu, mnakula rushwa. Hiyo ndio dhuluma ya dunia hii. Sasa hiyo yote kichwa chake kinasema hukumu kwa dunia wasiomcha Bwana. Watu wa leo wanaona wanaenda, anaenda nakula rushwa mwaka wa kwanza, anakula kitambi, unakuta afanya nini, lakini vile vitu vyote atakuja kuvitapika. Hey, of course, hakuna mtu ambaye hatendi dhambi. Of course unaweza kusema sasa, lakini kwanza kuna dhambi kubwa na dhambi ndogo. Lakini pia watu waliomwamini Yesu Kristo watatenda dhambi, lakini ni wepesi wa kusamehewa na Kristo. Of course, kwa habari ya hukumu ile ya mwisho ya kwenda katika kulia au kushoto kwenda jehanamu au mbinguni, mtu yote bila kujalisha ana madhambi kiasi gani, maana amemwamini Yesu Kristo, na sio kwamba ni wakati huu, hapana, ilishafanyika tukiwa bado duniani. Mtu yote aliyemwamini Yesu Kristo dhambi zake zote zimetupwa nyuma ya kisogo cha Mungu, hatakumbukwa. Of course, akienda katenda matendo maovu ya leo katika mwili wake, Biblia inasema atamchapa katika mwili, lakini hana hukumu ya kule mbele. Haipo. Shaondolewa. Vinginevyo Mungu angekuwa sio mwaminifu na angekuwa muovu kuliko wanadamu. Sema yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa naishi, na yeye atakayeishi na kuniamini hatakufa. Hataona mauti milele. Anasema nami nawapa uzima wa milele, hakuna anayeweza kuwaondolea. Anasema na maneno mengi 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 mengine nadhani kaendelea nayo. Hebu tusome ule mstari wa 9 na kuendelea. Anasema katika siku hiyo watasema, tazama huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngojea atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Hii mistari inaongelea watu waliomwamini Mungu, waliomwamini Yesu Kristo. Na sio waliomwamini peke yake, na zaidi sana Walio mlingana. Waliokuwa wanakusanyika katika kanisa dogo dogo kama hili, wanasikia maneno ya Mungu, wakati mwingine yanawachoma moyo, yanawauma, wanaenda wanatengeneza na Mungu, wanapona, wanakosea, yani Mungu anasema tulikuwa tunamtegemea atusaidie. Mstari wa 10 anasema kwa maana mkono wa Bwana utatulia katika mlima huu na Moabu atakanyagwa chini huko aliko kama vile majani makavu yanavyokanywagwavyo katika maji ya jaa. Anatumia neno Moabu. Moabu ilikuwa ni taifa ovu mojawapo. Mara nyingi Mungu hutumia taifa, anaweza akasema Babeli, akasema Tiro na Sidoni, akasema Misri, akasema Sodoma na Gomora, lakini pia na Moabu anaitumia na sehemu nyingi nyingine akimaanisha taswira ya waovu tu kwa ujumla wao. Anasema naye atanyosha mikono yake katikati yake kama vile aogeleavyo mikono yake ili aogelee. Anasema Mungu atakuwa anapanua. Unajua mtu anapoogelea anakuwa anapanua mikono yake kama anaenda kukamata vitu. Anasema ndivyo atakavyokuwa anawakusanya. Ni lugha ya picha. Naye atashusha kiburi chake pamoja na hila za mikono yake. Kiburi ni tabia ya watu wenye mamlaka. By the way, kiburi ni tabia ya watu wasiomcha Mungu. Mtu yote aliyeguswa kwa karibu sana na Mungu akasikia maneno ya Mungu. Kwa sababu Mungu kwa kawaida ni wa juu. Sisi wanadamu tunatakiwa tuwe chini. Ukiona mtu siku zote anataka kupaki huku juu, kubaki huku juu, taswira yake ni kwamba huyu mtu haijui sauti ya mchungaji. Nani mwenye kuelewa maneno? Kiburi hicho. Mtu unaweza kukuta ana choyo, ana tabia nyingi, ana tamaa mwilini, anafanya nini? Hivyo vitu unaweza kuwa navyo na Ukristo wako na nini, sio ipo ipo, lakini tabia ya kiburi ambayo ndiyo tabia ya shetani kuu. Shetani kitu kilichomtoa mbinguni kabisa ni kutaka kuinuka. Kiburi ni kuinuka. Jina jingine la kiburi au maneno yanayofanana kiburi ni majivuno au wajivuni. Leo hii dunia imejawa na wajivuni. Makanisa yamejawa na wajivuni. Wajivuni. Boasters. Watu wana boast. Unanijua mimi. Mwingine sio lazima atumie kinywa chake, mienendo tu peke yake unaona huyu ni mjivuni. Hivyo ni vitu vya kuvishinda. Unajua kuna dhambi zinatakiwa zitangulie kuondoka kabla ya nyingine. Dhambi za nafsi kule ndani ya moyo kule zinatakiwa zianze ziondoke kabla za mwilini hazijafuata. Nategemea mtu aache kiburi kabla hajaacha kunywa pombe. Japo vinaenda pamoja, pombe huleta kiburi vile. Amen. Ninatakiwa niwe nafunga sasa. Ndio ishaisha. Anasema naye mstari wa 11 anasema mstari wa 11 nishausoma. Kuogelea na nini akimaanisha kupanua mikono yake na kuwagusa walioko mbali ili kusudi awaingize kwenye kundi moja na Moabu au waovu. Mstari wa 12 anasema na boma la ngome ya kuta zake ameliinamisha. Huko ni kuvunja, huko ni kuvunja vunja. Jamani, nenda kasome kitabu cha Ufunuo utasikia habari za ngome zinazovunjwa vunjwa. Zitavunjwa, inakuja nge kutoka kuzimu, inakuja sijui mawe yanashuka kutoka juu kule yanavunja, yanapiga piga. Unaenda kasome Ufunuo mlango wa 15 na 16, vinaitwa vitasa vya Mungu. Au kabla ya vitasa zile zinaitwa nini? Baragumu. Baragumu. Yes, hicho ni baragumu. Baragumu za Mungu. Kwenye mlango wa 8, wa 9, wa 10, wa 11 anafunga ukurasa, anaanza tena mlango wa 12 Yesu Kristo anazaliwa. Mlango wa 13 tena. Anakuja mpinga Kristo. Ndio mlango mkubwa sana wa kuongelea mnyama na 666. Mlango wa 14 wokovu unaonekana mbinguni wale 144. Mlango wa 15 mapigo yanaanza upya. Vitasa. 16 vitasa. Mlango wa 17 kahaba anahukumiwa. Mlango wa 18 Babeli anahukumiwa. Mlango wa 19 Kristo anashuka kutoka mbinguni anakuja kutawala miaka 1000. Mlango wa 20 kitabu cha Ufunuo Mungu Baba anaweka kiti cha enzi cha hukumu. Watu wanahukumiwa sawa sana matendo yao. Wanatupwa katika jehanamu ya moto na ile jehanamu inaunganishwa natupwa katika ziwa la moto. Mlango wa 21, mlango wa 22 mbingu mpya na nchi mpya. Historia ya dunia imekuwa imeishia hapo. Mungu abariki tosha hapa Baba mbinguni na kushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante kwa ajili Mungu ya kitabu cha Isaya mlango wa 25. Na asante Mungu kwa ajili ya neno lako lote, lakini zaidi sana Mungu utukuzwe.
Tusije hapa kufurahishwa, tuje hapa kujua tu. Mungu, tuje hapa kukufurahisha wewe kwanza, kwa sababu kila jambo ni kwa ajili ya utukufu wako na mamlaka yako. Baba, naomba ambatana nasi tunapotawanyika. Tulinde njiani, tukusanye tena hapa siku ya Jumapili. Tuongoze katika kazi ya upelekaji wa injili, Mungu. Wakati mwingine tunakuwa wadhaifu, wakati mwingine tunakuwa na hofu. Ee Mungu, katutie nguvu wewe mwenyewe Baba, ukatende kazi yako na utukufu wako. Mungu, wasikilize watu wako na maombi yao, madhaifu walio nayo, yasiyostahili wakati mwingine, lakini Mungu tunastahilishwa na wewe mwenyewe Baba. Tunakushukuru katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeamini yote na kupokea yote. Amen.